أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نوينا تعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله تعالى سنة رسول الله. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاه. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة faghfir lil ansari wal muhajira. Katika iman wal Islam, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tupo katika mwendelezo wa durusi zetu za kitabu chetu pendwa hichi kiitwacho Madarijul Ula, ambacho ni sherehe ya Tabaraka Dhul Ula cha al-Imamu Abul Mubaraka Hasan ibn Umairi Ash-Shirazi. Basi leo kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuendelea ukurasa nambari 55 na ubeti ambao takaokuwa ni wenye kuondokea nao ni ubeti namba 34 unaosema wajullu sururiha fima ahidna mashubun bilbukai wa bisurahi. Wajullu sururiha, na wingi wa furaha yake, maana furaha ya ulimwengu, fima ahidna, katika vile tunavyojua. Wajullu sururiha, na wingi wa furaha yake hiyo dunia, fima ahidna, katika vile ambavyo sisi tunavyojua, mashubun bilbukai, ni yenye kuchanganywa furaha kama hiyo na vilio, wa bisurahi, na kwa kelele. Mashubun ni yenye kuchanganywa, bilbukai, pamoja na vilio, wa bisurahi, na pamoja na kelele. Bimaana furaha za dunia wingi wake au ukubwa wa furaha kama hizo, mara nyingi vile tunavyojua sisi ni kwamba zimechanganyikana na vilio, pia vile vile kumechanganyikana na kelele mbalimbali. Na jambo kama hilo halihitaji maelezo sana, kwa sababu tunaona katika ulimwengu kama huu mtu aweza akawa yupo ndani mwa furaha, ndani mwa kufurahi, lakini mule mule kwenye furaha mwisho wa siku katokea jambo, baada ya kuwa alikuwa akipata raha kupitia lile jambo lake, mwisho wa siku akawa ni mwenye kupata huzuni, vilio mbalimbali. Anasema hapo 34, wajullu ay adhimu, ukubwa, sururiha, wa furaha yake, ay ad-dunya, hiyo dunia, ukubwa wa furaha yake, fima ahidna ay alimnahu, vile ambavyo tunavyojua, mashubun ay makhalutun wa mamzujun, hiyo furaha yake kubwa au wingi wa furaha yake ni mashubun, ni yenye kuchanganywa, ay makhalutu, yenye kuchanganywa, wa mamzuju, pia vile vile yenye kuchanganywa, bilbukai, kutokana na vilio, minalbawaki, kutokana na wale waliaji, albukai minalbawaki, albawaki bimaana wale wanaolia wale, bukai bimaana kile kilio au vile vile vilio. Kwa hiyo furaha yake ulimwengu imechanganyikana na vilio, wa bisurahi, na surahi mbalimbali, maana sauti mbalimbali, kelele mbalimbali, minasawarihi, kutokana na wale wenye kupiga sauti, wenye kutoa kelele wale. Wala tusbihu wala tumsi illa watasma'u bukaa albawaki wa surakha as-sawarikhi. Asema fala tusbihu, hutapambaukiwa wewe asubuhi, wala tumsi, na wala hutachwewa jioni, illa isipokuwa watasma'u bukaa albawaki, utasikia kelele za wenye kulia, vilio vya wenye kulia. Vipi? Anaenda darasani. Utasikia vilio vya wenye kulia, wasurakhal as-sawarikhi, na pia vile vile utasikia kelele za wale wenye kupiga kelele. Fala tusbihu, utapambaukiwa asubuhi, bi maana hutaingia kwenye asubuhi wewe, watumsi, na wala hutaingia kwenye jioni wewe, hutachwewa. Illa watasma'u bukaa albawaki, isipokuwa utasikia vilio vya wenye kulia, wasuraha sawarikhi, na kelele za wapigao kelele. Fala taghtar bi anwa'i sururatiha, basi wala usighurike bi anwa'i anasema fala taghtar, wala usighurike bi anwa'i masarratiha, kwa ule au kwa zile namna mbalimbali za furaha zake, bi anwa'i, kwa sampuli mbalimbali, masarratiha, za furaha za ulimwengu, maana zile sampuli mbalimbali za furaha ambazo hupatikana katika ulimwengu kama huu, allati, furaha ambazo muzijat, zimechanganywa, muzijat, zimechanganywa, binnaibati walbaliyati, zimechanganywa na misiba, annaibati, misiba ile annaibati dahari, walbaliyati, na mabalaa mbalimbali. Usifurahi.
Fala taghtar, wala usifurahi, bi anwa'i masarratiha, kwa sampuli mbalimbali au kwa aina mbalimbali za furaha za ulimwengu, allati, furaha ambazo muzijati, zimechanganywa, binnaibati walbaliyati, misiba mbalimbali na mabalaa mbalimbali. Wa annaka, na hakika ya wewe, qad alimta, hakika umejua, bi anna masarratiha, kwa hakika furaha zake, tanqati'u, zinakatika furaha kama hizo, watandaris, na zinafutika kabisa. Waqad alimta, na hakika umejua, bi anna masarratiha, kwamba zile furaha zake ulimwengu, tanqati'u, umejua kuwa zinakatika, watandarisu, na pia vile vile zinafutika kana kwamba hazikukuwepo. Wangapi wale ambao walikuwa wana mali kwenye ulimwengu kama huu, mwisho wa siku akapigwa na wimbi la umasikini. Leo hii tukiwaona utawadhania kuwa kama sio wao. Ni wangapi? Manake ni wengi. Kwa hiyo furaha zake zinakatika, na pia vile vile furaha kama hizo zinafutika kabisa, kana kwamba mtu hakuwa na mali kama hizo au hakuwa na vitu katika ulimwengu wake. Wasari, inaharakisha, fanya haraka, ila masarati alkhalisa, kuziendea furaha zilizotakasika. Wasari, inafanya haraka, fanya musaraa, ila almasarati alkhalisa, kuziendea furaha ambazo ni zenye kutakasika, anna ibati dahri, kutokamana na misiba au kutokamana na matukio ya zama, wabaliyati al-umri, na kutokamana na mabalaa ya umri. Wasari, inafanya haraka, ila masarati al-khalisa, kuziendea furaha ambazo ni zenye kutakata, furaha ambazo ni safi, hazina mchanganyiko wa misiba ndani yake. Ni furaha gani hizo? Furaha za akhira, bimaana kwa kujipinda katika ulimwengu kama huu. Anna ibati dahari, kuepukana furaha ambazo zimeepukana anna ibati dahari, zilizoepukana kutokamana na matukio ya zama, misiba ya zama, wabaliyati lumri, na mabalaa ya kiumri. Hizo furaha za akhira hazina shida ndani yake, wala hazina kasoro ndani yake. Furaha ni furaha endelevu, wala haikatiki. Falkhasaratu wannadamatu ala man alhahu mata'u dunya, basi kujuta, falkhasaratu khasara, wannadamatu na majuto, ala man, yapo juu ya yule ambaye kwamba alhahu, zilimshughulisha yeye, mata'u dunya, zile starehe za ulimwengu, wanqata'a, na akatindika akakatika, an salihil a'mali, kuachana na yale matendo mazuri, matendo mazuri ambayo yatakayomuokoa kesho akhera. Kwa hiyo hasara ataipata yule ambaye ameshughulishwa na starehe za dunia na akaachana na kufanya matendo mazuri. Wanhamaka, na pia vile vile akazama mtu kama huyu, fi talihil a'mali, katika yale matendo mabaya, bil masarrati almamzujati bi anwa'il masaibi, kwa kushikamana na furaha, bil masarrati, kwa kushikamana na furaha, almamzujati, zilizochanganywa, bi anwa'il masaibi, sampuli mbalimbali ya za misiba. Manake furaha za dunia ambazo zimechanganywa ndani yake na aina mbalimbali ya matukio na mabalaa. Anasema mathalu hadha sururi, mfano wa furaha hizi, la yuaddu, hazihesabiki, liman ahata bihi rusulul manunu, kwa yule ambaye amezungukwa kwake yeye rusulul manunu, na mjumbe wa mauti. Mathalu hadha sururi, mfano wa furaha hizi, bimaana hizi furaha za dunia ambazo zimechanganyika ndani yake na matukio mbalimbali ya kustaajabisha na mabalaa mbalimbali ambayo yamechanganyikana na furaha kama hizo. Kwa hiyo mfano wa furaha kama hizi la yuaddu, bimaana la yuaddu surura, hazihesabiki kuwa ni furaha hizi. Liman, kwa yule ambaye ahata bihi rusulul manunu, wamezunguka kwake yeye au amezunguka kwake yeye mjumbe wa mauti. Mauti amemzungukia mtu kama huyu, kisha akaona furaha za dunia ndio furaha za kihakika. Haiwezekani. Rusulul manun aljalila, huyo rusulul manun ambaye ni aljalila, ambaye yupo wazi kabisa, jalila ambaye yupo wazi kabisa, yani hakuna kujificha ficha, kwa mauti mwisho wa siku yatamkumba. Wala yarahu surura, na wala huyo mwanadamu ambaye amezungukwa na mjumbe wa mauti hatoziona hizo furaha za ulimwengu kuwa ni furaha. Wala yarahu, na wala hataziona hizo furaha za ulimwengu surura, kuziona kuwa ni furaha. Asema faliyatazawwad bizadi lkamili alladhi yuballighuhu ila masarrati lkhalisa. Faliyatazawwad, na aandae, afanye maandalizi, achukue zawadi. Faliyatazawwad, basi na achukue zawadi, bizadi lkamili, kwa kufanya maandalizi yaliyokamilika, alladhi, maandalizi ambayo yuballighuhu, yatamfikisha yeye, ila masarati lkhalisa, kwenye furaha ambazo zimetakata, an shaubil akdari, furaha ambazo zimetakata kisha zikaepukana na mchanganyiko wa mavumbi. Faliyatazawad, basi na afanye maandalizi, bizadi alkamili, kwa maandalizi yaliyokamili, alladhi, maandalizi ambayo yuballighuhu ila masarati alkhalisa, zitamfikisha hizo zawadi zake au yatamfikisha hayo maandalizi yake, ila masarati alkhalisa, kuziendea furaha zilizotakata, an shaubil akdari, kuepukana na mchanganyiko wa mavumbi. An shaubil akdari, kuepukana na mchanganyiko wa mavumbi. Almuusifati, lenye kuhuzunisha, bimaana huo mchanganyiko wa mavumbi ambao wenye kuhuzunisha, au hilo vumbi ambalo lenye kuhuzunisha, almuusifati. Mshairi katika ushairi amesema, tazawwad min hayatika lilmaadi wa qum lillahi wa amal khayra zadi. Tazawwad, fanya maandalizi, min hayatika, kutoka hayo kwenye hayo maisha yako, min hayatika, kutoka kwenye hayo maisha yako, lilmaadi, kwa ajili ya marejeo yako. Fanya maandalizi kwenye hayo maisha yako kwa ajili ya marejeo yako. Wa qum lillahi, nasimama kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa amal khaira zadi, nafanya amali khaira zadi ambayo ni matendo mazuri. Wa amal, nafanya amali khaira zadi ya matendo mazuri. Maana unapofanya matendo yako basi i'mal khaira zadi, na kama tunavyoambiwa ndani mwa Qur'ani, fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, zawadi iliyo bora au maandalizi yaliyo bora ni taqwa, ni kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa kama tulivyosema huko nyuma, maana yake ni kufuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na yale yote ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amezee kuyakataza. Asema fal ishtighalu bidunya, basi kujishughulisha na ulimwengu, wa zakharifiha. Fal ishtighalu bidunya, basi kujishughulisha na dunia, wa zakharifuha, na mapambo yake, yunsil akhira, huko kujishughulisha na mambo hayo kuna isahaulisha akhira, kunasahulisha mtu kuikumbuka akhira. Wal ishtighalu bizinati albaiti, na kujishughulisha na mapambo ya nyumba. Wal ishtighalu, na kujishughulisha bizinati albaiti, kwa yale mapambo ya nyumba, yani wewe kazi yako kuipamba nyumba tu, bilfurushi, kwa vitanda hivyo, alfurushi manake yale magodoro yale, wasururi na vitanda, walkarasi na viti. Yunsil qabra, bimaana kujishughulisha na kutafuta vitu hivi kuviweka ndani kwako kutakusahaulisha na kuliandaa kaburi, kufanya maandalizi mazuri kwenye kaburi lako. Walishtighalu bijam'i almali, na kujishughulisha na kukusanya mali. Yunsil hisaba, kunasahaulisha kule kuhesabiwa, yani kutakusahaulisha kule wingi wa kutafuta mali, kutakusahaulisha kwa hivi kuna kuhesabiwa kweli, kutakusahaulisha hivyo. Wala tatlub min ad-dunya kathiran fa innal mala yujma'u linnafadi. Fala tatlub, basi wala usitafute, min ad-dunya kathiran, kwenye huu ulimwengu usitafute mali nyingi, usitafute mali nyingi, tafuta tu kwa kadri ya haja. Fa innal mala, kwa sababu mali, yujma'u linnafadi, hukusanywa hiyo mali kama hiyo kwa ajili ya kupita, linnafadi, kwa ajili ya kukosekana, bi maana mwisho wa siku waikusanya, lakini mwisho wa siku hiyo mali utawachia wenzio, utaikosa. Wa hubbu ahli albaiti, na kuwapenda watu wa nyumbani, yunsil hura alhisani, unasahaulisha wapata wale mahuru laini, mahuru laini ambao ni wema. Ukijishughulisha na mke ukaachana na kufanya matendo mazuri, basi kutakusahaulisha tu wale mahuru laini wa peponi. Na lau kama utawakumbuka, basi hutashughulika naye sana, bali kwa vile ambavyo sheria ya dini ilivyokutaka uweze kumfanyia matumizi mke kama yule, uweze kumpa posho mke kama yule. Lakini ukijitoa 100% kwa ajili yake, huna ibada wewe, huna jambo lolote la kheri. Ukiambiwa ukitafutacho ni kwa ajili ya kumshughulikia mke wako, kumtafutia posho mke wako, wala huna mpango na akhira, basi kutakusahaulisha kuwa kuna mahurul aini huko. Wa hubbu nafsi, na kuipenda nafsi, mtu kuipenda nafsi yake, yunsillaha, Kutamsahaulisha Mola, bimaana kutamsahaulisha kuwa Mola hakuna, Yani kana kwamba Mola utamsahau, si hayupo, yani utamsahau kumtekelezea zile haki zake, miongoni mwa haki zake alizokuamuru, haki ambazo manufaa yake ukiyafanya atakurejea wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna sahaulisha moja Mola alladhi ambaye khalaqa al-insana min alaqi, Mola aliyomuumba mwanadamu kwa kutumia pande la damu. Wala taqulu an wala naqulu, sio wala taqulu, wala naqulu, na wala hatusemi an tatruka dunya battan, uiache dunia kabisa kabisa. Hatusemi hivyo, lakini khudh min hadhihi wa hadhihi, lakini chukua huku na huku. Wala naqulu, wala hatusemi an tatruka dunya battan, uiache dunia kwa kukata kabisa, bimaana wewe uwe ni kwa ajili ya akhera tu, huna mpango na dunia kabisa. Walakin, lakini tunavyosema sisi, khudh min hadhihi wa hadhihi, chukua huku na huku, maana yake zile asilimia zako basi zifanye huku sawa na huku sawa, fanya kwa ajili ya dunia yako na akhira yako pia usisahau. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa khairukum, si mbora wenu, man taraka dunya lil akhirah, yule mwenye kuiacha dunia kwa sababu ya akhira. Wa alaikum salam. Hapo makono. Wala al akhirata lidunya, na wala si mbora wenu yule ambaye mwenye kuiacha akhira kwa ajili ya dunia, si mbora huyo. Yani wewe ukaacha kitu kimoja ukakiendea kitu kingine 100%. Gawa zile asilimia zako, ima 40% kwenye dunia yako, 60% kwenye akhira yako, au 50% kwenye dunia yako, 50% kwenye akhira yako. Kwa hiyo mbora wenu, walakin, lakini khairukum, mbora wenu, man akhadha min hadhihi wa hadhihi, yule ambaye mwenye kuichukua hii na hii, maana kwenye dunia afanya mambo yake kama kawaida na akhira nayo pia hakuiwacha. Wa fil athar, na imekuja katika athar, ad-dunya darun sidqi, daru sidqi liman saddaqaha, dunia ni nyumba ya sidqi ya kweli, liman saddaqa, kwa yule mwenye kuisadikisha hiyo dunia. Wa daru najat, na ni nyumba ya uokovu, liman fahima anha, yule ambaye mwenye kuifahamu kutokana na dunia kama hiyo. Wa daru ghina, na ndiyo nyumba ya utoshekaji ya utajiri, liman tazawwada minha, kwa yule ambaye atakayejiandaa, atakayefanya maandalizi kutokana na dunia kama hiyo. Anasema tazawwad, chukua zawadi, fanya maandalizi, mina dunia, kutokana na huo ulimwengu, kutokana na dunia. Fa innaka rahilun, kwa sababu wewe ni msafiri. Fasari' ila alkhairati, nafanya haraka kuziendea khairati mbalimbali. Fasari', nafanya haraka ila alkhairati, kuziendea khairi mbalimbali. Fi man yusari', pamoja na wale ambao wenye kuziendea khairi kama hizo kwa haraka. Fi man ay ma'man, pamoja na wale ambao yusari', wenye kufanya haraka. Haraka gani? Haraka ya kuziendea khairati kama hizo. Anasema laqad amiya ibnu adama la yaraha ama afdha ila samami simakhi akhi qad tala sa'yuka fil fasadi fabi'sa zadu zadu lil maadi, au kama qala, wallahu a'la wa a'lam. Kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi.
يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله محمد.